بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أهمية القراءة والكتابة والوصية بالنظر في الكتب. Umuhimu wa kusoma na kuandika na wasia wa kuangalia vitabu. Qala ta'ala: iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Qala Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah: ana adhhabu fa ujalisu as-sahaba والتابعين. أنا أذهب فأجالس الصحابة والتابعين، وأشار بذلك إلى أنه ينظر في كتبه. Mimi nakaa na masahaba na tabi'in, anaashiria kwa kauli hiyo kwamba anaangalia vitabu vyao, anaangalia vitabu vya masahaba, vitabu vya tabi'in anaviangalia. Ahamiyatu au alwasiyatu bin nadhari fil kutub, kuangalia vitabu na kuvisoma vitabu vya maulama. Qala Muhammad ibn Bakar ibn Abd al-Razzaq rahimahullah: kana li Abi Daud kummun wasi'un wa kummun dayiqun, faqila lahu fi dhalik faqala alwasi'u lilkutub wal-akharu la yuhtaju ilayhi. Abu Daud alikuwa na chombo kipana na chombo kingine kidogo. Faqila lahu fi dhalik, akaambiwa katika hilo. Faqala alwasi'u lilkutub, hiki chombo kipana ni kwa ajili ya kuwekea vitabu. Wal-akharu la yuhtaju ilayhi, kingine hiki kidogo hakihitajiwi. Alwasi'u lilkutub والآخر لا يحتاج إليه. وقال أبو مسعود أحمد بن الفرات رحمه الله: أجمعوا أنه لا شيء أبلغ في الحفظ إلا كثرة النظر. Hakuna kitu kingine chochote ambacho kinazidisha kuhifadhi kuliko wingi wa kuangalia. Ajma'u annahu laysa shay'un ablaghu fil hifdhi illa kathrata an-nadhar, hakuna kitu chochote ambacho kinazidisha zaidi katika hifdhi isipokuwa wingi wa kuangalia, wingi wa kuangalia Qur'ani, wingi wa kuangalia vitabu, ile inazidisha katika kuhifadhi kuliko kuhifadhi alafu basi ukawacha bila kuangalia na kufanya muraja wa kuangalia zile mahfudhat. La shay'un ajma'u annahu la shay'un ablaghu fil hifdhi illa kathrata an-nadhar. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah: idha ikhtalafa Waki' wa Abd al-Rahman ibn Mahdi fa'Abd al-Rahman athbatu li'annahu aqrabu ahdan bil kitab. Wakitofautiana Waki' na Abdurrahman ibn Mahdi, fa Abdurrahman athbatu, huyo Abdurrahman ni athbatu zaidi, li'annahu aqrabu ahdan bilkitab, sababu yuko karibu zaidi na zama za kitabu, za kusoma vitabu na kuandika vitabu. Hadha Abdurrahman athbatu li'annahu aqrabu ahdan bilkitab, yuko karibu zaidi na kuangalia pia na kuandika huyu Abdurrahman. Kwa jambo la kusoma vitabu na kuangalia vitabu linamzidishia mtu maalumati na pia kuwa na thabati na maalumati yale na kutulizana katika moyo wake na akili yake. Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah: hadithu Abd ar-Razzaq an Ma'mar ahabbu ilayya min hadithi haula'i al-Basriyin. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal yaqul: hadithi za Abd ar-Razzaq an Ma'mar ahabbu ilayya, nazipenda sana kuliko hadithi za hawa Basriyin, maulama wa Basra. Kana yataahadu kutubahu wa yanzuru fiha bil Yaman, alikuwa akitilia umuhimu na kupatikiliza vitabu vyake na kuangalia vitabu vyake huko Yaman. Huyu Abdul Razzaq. Kana ay hadithu Abdul Razzaq an Ma'mar ahabbu ilayya min hadithi haula'i al-Basriyin. Kana ay Abdul Razzaq yataahadu kutubahu, anapatiliza na kutilia umuhimu vitabu vyake, wayandhuru fiha, na kuviangalia vitabu vyake bil Yaman. Suila al-Imamu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullah an dawai lilhifdhi, aliulizwa dawa ya kuhifadhi. Faqala idmanu an-nadhari fil kutub, ni kuangalia sana au kudumu kuangalia katika vitabu. Idmanu an-nadhar, kudumu kuangalia katika vitabu, fil kutub, hii ni dawa ya kuhifadhi, yani inasaidia sana katika kuhifadhi na kuthibitisha zile mahfudhat katika akili. Idmanu nadhari fil kutub, kudumu na kuendelea kuangalia katika vitabu. Qala Ahmad ibn Abi Imran kuntu inda Abi Ayyuba Ahmad ibn Muhammad ibn Shuja' وقد تخلف في منزله فبعث غلاما من غلمانه إلى أبي عبد الله ابن الأعرابي صاحب الغريب يسأله المجيء إليه. Nilikuwa kwa Abi Ayyuba Ahmad ibn Muhammad ibn Shuja' waqad takhallafa fi manzilihi, alichelewa katika nyumba yake. Fabaatha ghulaman min ghilmanihi, akamtuma kijana katika vijana wake, ila Abi Abdillah ibn al-A'rabi sahibi al-gharib yasaluhu al-majia ilayhi, anamuomba na kumuulizia ile kuja kwake. Faada ilayhi al-ghulamu, yule kijana akarudi kwake. Faqal qad sa'altuhu dhalika, nimemuomba hilo. Faqala li, akaniambia indi qaumun min al-a'rab, mimi nina watu katika Arab. Fa idha qadaitu arabi minhum ataitu, nikimaliza haja zangu kwao, ataitu, nitakuja. Qala al-ghulam, akasema yule ghulam, wama raaitu indahu ahadan, sikumuona yoyote katika watu hao anaosema kwamba mimi nina watu min al-a'rab. Fa idha qadaitu arabi minhum ataitu. Qala al-ghulam wama raaitu indahu ahadan, sijamuona kwake mtu yoyote, illa anna baina yadayhi kutuba, isipokuwa mbele yake kuna vitabu, yandhuru fiha, anaviangalia. Fayandhuru fi hadha marratan, anaangalia kitabu hiki mara fulani, wa fi hadha marratan, na kitabu kingine mara nyingine. Thumma ma sha'urna hatta jaa, kisha hatukujua mpaka alipokuja. Faqala lahu Abu Ayyuba, Abu Ayyuba akamuuliza, ya Aba Abdillah, subhanallahi alazim, takhallafta anna wa harramtana al-unsa bina bika. Takhallafta anna, umechelewa kuja kwetu na umetuzuia al-unsa bika, yani kupumbazika na wewe. Walaqad qala li al-ghulamu, aliniambia huyu kijana, innahu ma raa indaka ahadan, yeye hakuona yoyote kwako. Na ukamwambia wakulta ana maa qaumi min al-arab, mimi nilikuwa na watu katika Arabu na haja nao, kwa nikimaliza haja zangu nitakuja. Fa idha qadaitu arabi maahum ataitu. Wewe umemwambia hivi huyo kijana. Faqala ibn al-Arabi lana julasau ma namallu hadithahum ulabau ma'mununa ghuyaban wa mashhada yufidunana min ilmihim ilmi ma madha wa aqlan wa ta'diban wa ra'yan musaddada bila fitnatin tukhsha wala su'i ishratin wala nattaqi minhum lisanan wala yada fa in qulta amwatun fama kunta kadhiba wa in qulta ahya'un falasta mufannida. Sisi tuna julasa, tuna watu tunakaa nao, hatusinywi na mazungumzo yao. Ulabau adhkiyau, werevu, ma'mumunun, wenye kuaminiwa, Ghuyaban wa mashhada, hali ya kuwa mbali na hali ya kuwa wako hadhir, hao tunaokaa nao. Yufidunana min ilmihim, yufidunana min ilmihim, wanatupa faida kwa elimu zao, ilmi ma madha, ilmu za waliopita, wa aqlan wa ta'diban wa ra'yan musaddada, pia wanatufaidisha kiakili na kufundishwa adabu na maoni yaliyo sawa, bila fitnatin tukhsha, bila fitna inaogopwa, wala sui ishratin, wala ubaya wa ishra wa matengamano nao. Watu hao hawana muamala mbaya na sisi. Wala nattaqi minhum lisanan wala yada, wala hatujikingi na wao kwa ndimi zao wala kwa mkono, kwamba watatutukana, watatukashifu au watatupiga. Wala nattaqi minhum lisanan wala yada. Fa in qulta amwatu, ukisema watu hao wamekufa, fama kunta kadhiba, hukuwa wewe ni mrongo. Wa in qulta ahyaun, na ukisema kwamba wako hai, falasta mufannida, pia wewe si mrongo. Anakusudia kina nani watu hao? Tuzungumzia vitabu na kuangalia vitabu. Sasa huwa sasa mimi nilikuwa nina watu katika Arabu mpaka nimalize haja zao nitakuja, na hana mtu yoyote pale. Ni kina nani hao? Vitabu. Vitabu ndivyo vilivyomchelewesha kufika kwake. Alikuwa akifanya mudhakara vitabu. Wazi eh? Hii ni kinaya cha vitabu na hao waandishi wa vitabu. Lana julasau ma namallu hadithahum ulabau ma'mununa ghuyaban wa mashhada yufidunana min ilmihim ilmi ma madha wa aqlan wa ta'diban wa ra'yan musaddada bila fitnatin tukhsha wala su'i ishrah wala nattaqi minhum lisanan wala yada. Fa in qulta amwatun fama kunta kadhiba wa in qulta ahya'un falasta mufannida. Qala Ibn Mubarak laula alkitabatu lama hafidhna, lau sikuandika tusingehifadhi. Laula alkitabatu lama hafidhna, lau sikuandika tusingehifadhi. Qala Abu Qilaba rahimahullah alkitabatu ahabbu ilayya min an-nisyan, alkitabatu ahabbu ilayya min an-nisyan, kuandika napenda sana kuliko kusahau. Yani usipoandika ni kwamba utasahau, usipoandika moja kwa moja utasahau. Qila lisiqrat ama takhafu ala ainaika min idmani an-nadhari fil kutubi, hivi huogopei macho yako na kudumisha kuangalia katika vitabu? Ama takhafu ala ainaika min idamati an-nadhari fil kutub, hivi huogopei macho yako kudumisha kuangalia katika vitabu? Faqal idha salimatil basira lam ahful bisiqamil basar, idha salimatil basira lam ahful bisiqamil basar, basira ikisalimika, basira ule ujuzi wa ndani ukisalimika, sitilii umuhimu maradhi ya macho. Lam ahfil bisiqamil basar, sitilii umuhimu maradhi ya macho maadam albasira iko hai. Wazi, ilmu ile ya ndani iko hai. Lam ahfil bisiqamil basar, sitilii umuhimu maradhi ya macho. Kwa kudumisha kuangalia vitabu na kudhakiri sana ni jambo linamsaidia mtu hifadhi yake, linamsaidia hifadhi na linamsaidia pia zile alizozihifadhi na kuzisoma kuthubutu katika akili yake. Qala Nitaha Nataha Abu Ali Ahmad ibn Ismail, alkitabu huwa almusamiru alladhi la yabtadi'uka fi hali shughlik wala yad'uka fi waqti nashatik wala yuhwijuka ila at-tajammul lahu. والكتاب هو الجليس الذي لا يتربك والصديق الذي لا يغريك والرفيق الذي لا يملك والناصح الذي لا يستزلك. Kitabu ndiyo musamir, Alladhi la yabtadi'uka fi hali shughlik, musamir yule ambaye ni mzungumzaji wako wa usiku, mzungumzaji wa usiku ambaye hakuanzi kukuzungumzia katika hali ya shughuli zako. Wala yad'uka fi waqti nashatik, wala hakuachi katika wakati wa uchangamfu wako. Wala yuhwijuka ila tajammuli lahu, wala hakuhitajizi kujipamba kwa ajili yake. Kitabu hicho si lazima ujipambe ujitie marashi na nini. Walkitabu huwa aljalisu alladhi la yutribuk, kitabu ni jalisi, ni yule rafiki ambaye hakuhuzunishi. Walkitabu huwa aljalisu alladhi la yutribuk, kitabu ni rafiki ambaye hakuhuzunishi. Wasadiqu alladhi la yughrik, pia ni rafiki ambaye hakudanganyi. Warafiqu alladhi la yamalluk, na ni rafiki ambaye hakuchokishi wewe. Wanasihu alladhi la yastazilluk, na mwenye kutoa nasaha kitabu ambaye hakupelekei kwenye zalal, yani kwenye makosa na kuanguka na kuteleza. Annasih alladhi la yastazilluka, ay hakupelekei kwenye kukosea na kuanguka. Idhan hadhihi an-nusus wa hadha al-kalam lihaulai as-salaf, kwa ajili ya kutuhimiza kusoma, kwa ajili ya kutuhimiza kusoma na kuangalia sana vitabu, na kuangalia sana vitabu inasaidia katika hifdhi kama walivyosema. Ittiba'u athari salaf wa adamu libtida, kufuata athari za salaf na kutozusha. Ittiba'u athari salaf wa adamu libtida, kufuata athari za salaf na kutozusha. Qala sallallahu alayhi wasallam, alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, jilazimisheni kutekeleza sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongozwa baada yangu. Qala Umar al-Khattab radiyallahu anhu, iyyakum wa ashab ar-ra'i fa innahum a'da'u sunan a'yatuhum al-ahadithu an yahfadhuha faqalu bir-ra'yi fadhallu wa adallu. Iyyakum wa ashab ar-ra'i, tahadharini na watu wa rai, maoni maoni hao. Tahadharini na watu wanaopenda maoni maoni na kutia maoni katika dini. Iyyakum wa ashaba ar-ra'i, tahadharini kukaa na watu wa maoni. Fa innahum a'da'u sunan, kwani hao ni maadui wa sunna, ni maadui wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. A'yatuhumul ahadithu an yahfadhuha, hadithi zimewashinda kuzihifadhi. A'yatuhumul ahadithu an yahfadhuha, hadithi zimewashinda kuzihifadhi. Faqalu birrai, ndio wakasema rai, maoni. Fadhallu, wakapotea. Wa adhallu, na wakapoteza watu. Faqalu birrai fadhallu wa adhallu. Dini hii haina haki mtu kutia maoni yake, haina haki mtu kutia rai zake na maoni yake katika dini hii. Dini ni ya ittiba, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata athari za salaf na bila kuzusha. Kwa hiyo hii ndio iyyakum wa ashaba rai fa innahum a'da'u sunan, watu wa maoni ni maadui wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayatuhumul ahadithu an yahfadhuha, hadithi zimewashinda kuzihifadhi. Faqalu birrai, wakasema kwa rai, wakatoa maoni yao. Fadhallu wa adhallu, wakapotea na wakapoteza watu kwa sababu ya kutia maoni yao katika dini. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inna naqtadi wala nabtadi wa nattabi' wala nabtadi' walan nadhilla ma tamassakna bil athar. Inna naqtadi wala nabtadi, sisi tunafuata hatuanzi. Sisi tunafuata, wala nabtadi, hatuanzi mambo. Wanattabi'u wala nabtadi, na tunafuata hatuzushi. Wanattabi'u wala nabtadi'u, Tunafuata hatuzushi. Walan nadhilla ma tamassakna bil athar, hatutapotea muda wa kwamba tunashikamana na athar. Walan nadhilla, hatutapotea, ma tamassakna bil athar, muda wa kwamba tunashikamana na athari hizi za hawa as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Ibn Mas'ud ana akwali nyingi za kuelezea hii kufuata. Moja katika kauli zake, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni msizushe, faqad kufitum, mmeshatoshelezwa. Dini imekamilika, kila jambo tayari mmewekewa wazi, fuateni tu, hakuna haki ya kuzusha mambo. Tayari dini iko kamili, ibada zake, sheria zake, akhlaq zake, manhaji yake, itikadi zake, dini iko kamili kabisa. Msizushe mkaleta jambo jingine mkalitia katika dini. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Qala al-Auza'i rahimahullah, alayka biathari man salaf, alayka biathari man salaf, jilazimishe kufuata athari za watu wema waliopita. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, tahadhari kufuata maoni ya watu. Wa in zakharafuha bilqaul, hata wakiyapamba maoni hayo kwa maneno yao. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, tahadhari kufuata maoni ya watu. Wa in zakharafuha bilqaul, hata wakiyapamba maoni hayo kwa maneno. Fa innal amra yanjali hina yanjali wa anta minhu ala siratin mustaqim, kwani mambo yatabainika hina yanjali, wakati yatapobainika. Wa anta minhu ala siratin mustaqim, na wewe utakuwa katika njia iliyonyooka ikiwa utafuata athari hizo za hao watu wema waliopita. Fa innal amra yanjali hina yanjali wa anta minhu ala siratin mustaqim. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah, innama ad-dinu bil athar, dini hakuna vingine. Innama ni adatu hasr, hakuna jingine. Dini hii ni ya athar, ya kufuata athari za hawa salaf. Innama ad-dinu bil athar, hakuna vingine, dini hii ni ya athari, kufuata athari zao hao waliopita. وقال أيضا سفيان الثوري ينبغي للرجل ألا يحك رأسه إلا بأثر. ينبغي للرجل ألا يحك رأسه إلا بأثر، inatakikana kwa mtu asikune kichwa chake isipokuwa kwa athar. Hata kukuna kichwa pia, kama kuna athar, salafu walikuwa wakikuna vipi vichwa, pia ajikune hivyo. Hii ni nini? Ni mubalagha katika kufuata athari za hawa salaf, ni mubalagha wazi. Yanbaghi lirajul alla yahukka ra'sahu illa biathar. Qala Muhammad ibn Sirin rahimahullah, kanu yaqulun idha kana ar-rajulu ala al-athar fahuwa ala at-tariq, mtu akiwa juu ya athar anafuata athari za salaf, huyu yuko katika njia iliyo sawa. Idha kana ar-rajulu ala al-athar fahuwa ala at-tariq, mtu akiwa juu ya athar anafuatilia athar za salaf, fahuwa ala at-tariq, huyo yuko juu ya njia iliyo sawa. Qala Abdullah ibn Mubarak al-Hanbali rahimahullah, liyakun alladhi ta'tamidu alayhi al-athar wa khudh min ar-ra'yi ma yufassiru laka al-hadith. Liyakun alladhi ta'tamidu alayhi al-athar wa khudh min ar-ra'yi ma yufassiru laka al-hadith. Liyakun alladhi ta'tamidu alayhi al-athar, ni iwe hilo jambo unalolitegemea ni athar, hilo jambo unalolitegemea liwe ni athar za waliopita, na chukua katika rai ile itakayokufasiria hadithi. Wa khudh min ar-ra'i ma yufassiru laka al-haditha, chukua katika rai ile ambayo inafasiri hadithi. Usichukue rai kwamba ndiyo dini, Ndiyo maoni, lakini kama rai hiyo inafasiri hadithi, ichukue rai hiyo. Kwa mfano maulama wana ijtihadi zao katika kufasiri Quran, kufasiri hadithi. Unaona, chukua rai za maulama ikiwa zinafasiri hadithi, sio rai ya kuzusha mambo katika dini. Qala Uthman ibn Hadir al-Asdi rahimahullah, dakhaltu ala ibn Abbas radiyallahu anhuma faqultu awsini, niliingia kwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma nikamwambia niusie. Faqala alayka bilistiqama ittabi' wala tabtadi' ittabi' al-athar al-awwal wala tabtadi'. Niliingia kwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma nikamwambia niusie. Faqala alayka bilistiqama, jilazimishe istiqama, iltizam, jilazimishe iltizam ya sunna, iltizam ya ibada na taa. Ittabi' wala tabtadi', fuata usizushe. Ittabi' al-athar al-awwal wala tabtadi', fuata athari za kwanza na usizushe. Ittabi' al-athar al-awwal wala tabtadi', fuata athari za mwanzo, wala tabtadi', na usizushe. Qala Isam ibn Yusuf rahimahullah, alaykum bil athar wa iyyakum war-ra'i, jilazimisheni na athar na tahadharini na rai. Fa inna ashaba ar-ra'i a'da'u sunna, kwani watu wa rai hawa ni maadui wa sunna. A'yatuhumul ahadithu an yahfadhuha, hadithi ziliwashinda kuzihifadhi. Fa in wa in wa araaita la yakunu ilma, hii haiwi ni ilmu. In na araaita, hii haiwi ni ilmu. Ilmu ni kufuata athar. Qala Sharik ibn Abdullah an-Nakhai rahimahullah, atharun fihi ba'd adh-dhu'fi ahabbu ilayya min ra'yihim. Atharun fihi ba'd adh-dhu'f ahabbu ilayya min ra'yihim, athar ambayo ina udhaifu hii inaipenda sana kuliko maoni yao hao ashabu rai. Ikiwa kuna athar ambayo ina udhaifu, hii ni vizuri kuitegemea na kuifuata kuliko maoni ya watu. Atharun fihi ba'dhu adh-dhu'fi ahabbu ilayya min ra'yihim. Qala Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, qultu li abi, nimwambia baba yangu, rajulun waqa'at lahu mas'ala wa fil baladi rajulun min ahli alhadithi fihi dha'fun wa faqihun min ahli ar-ra'i ayyuhuma yus'alu au ayyuhuma yas'alu. Nilimuuliza baba yangu mtu ambaye imetokea kwake masala na pale mjini kuna mtu mmoja katika watu wa hadithi ambaye ana udhaifu, rajulun min ahli alhadithi fihi dha'fun wa faqihun, kuna faqih mwanachuoni wa fiqh min ahli rai, lakini ni katika watu wa maoni, kutia maoni. Ayyahuma yasalu, amuulize nani katika hao wawili, huyu ambaye ni min ahli alhadithi fihi dha'fun na faqih min ahli rai, ayyahuma yasalu, amuulize nani katika hao wawili. Qala la yasalu ahla rai, asimuulize, asiwaulize watu wa rai. Dhaifu alhadithi khairun min qawiyi rai, dhaifu alhadithi khairun, dhaifu katika hadithi ni bora kuliko qawiyi rai, mwenye nguvu na mwenye maoni ya nguvu. Qala al-Barbahari rahimahullah, alayka bil athar wa ahli al-athar wa iyyahum fas'al wa ma hum fajlis wa minhum faqtabis. Jilazimishe na athar na watu wa athar, jilazimishe na athar wa ahla al-athar, watu wa athar as-salaf, wa iyyahum fas'al, na wao tu waulize, wa iyyahum fas'al, wao peke yao waulize, wa ma hum fajlis, na peke yao kaa nao, kaa na wao peke yao, wa ma hum fajlis, na pamoja nao kaa, wa minhum faqtabis, na kutokana na wao chukua ilmu, Wa minhum faqtabis, na kutokana na wao chukua ilmu. Alaika bil athari wa ahli al athar wa iyahum fas'al wa ma hum fajlis wa minhum faqtabis. Qaddama al jar wa majrur lil ikhtisas, wa iyahum fas'al qaddama al ma'mul huna, wa ma hum fajlis wa minhum faqtabis qaddama الجار والمجرور. قال شاذ بن يحيى رحمه الله: ليس طريق أقصد إلى الجنة من طريق من سلك الآثار. ليس طريق أقصد إلى الجنة من طريق من سلك الآثار. Hakuna njia iliyo kati na kati ya kumpeleka mtu peponi kuliko njia ya hawa waliofuata athar. Min tariqi man salaka al-athar, kuliko njia za wenye kufuata athar, athari za salaf. Hakuna njia ambayo ni aqsada ila aljanna, iko kati na kati ya kwenda peponi, min tariqi man salaka al-athar, kuliko njia ya wenye kufuata athari hizi za salaf. Qala al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf rahimahullah: Allah Allah fi nafsik wa alayka bil athar wa ashabi al athar wat taqlid, fa inna ad-din innama huwa at-taqlid, yani lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi ridwanullahi alayhim. Allah Allah fi nafsik, mche Allah kwa nafsi yako. Wa alayka bil athari wa ashabi al athari wat taqlid, jilazimishe kufuata athar na wenye athari hizi na kuwaiga. Fa inna ad-dina innama huwa at-taqlid, kwa sababu dini hii hakuna vingine isipokuwa ni taklid, kumuiga. Kuiga nani? Yani linnabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi ridwanullahi alaihim, kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaiga masahaba wake, radhi za Allah ziwashukie. Waman qablana lam yad'una fi labsin faqallidhum wastarih wala tujawizi al-athara wa ahla al-athar, waliokuwa kabla yetu hawajatuacha katika matatizo yoyote. Faqallidhum, waige, wastarih, na pumzika, wala tujawizi al-athara wa ahla al-athar, usipetuke athar na hao wenye athar ambao ni hao salafu. Usipetuke athar inavyofahamisha, wala usiwapetuke ahlul athar ambao ni hao as-salafu salih. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah: alaykum bi ashabi al-athari was-sunan, jilazimisheni kufuata watu wa athar na sunan na sunna za Mtume. Qala Abu Sulaiman ad-Darani rahimahullah: rubbama taqau fi qalbi an-nukta min nukati al-qaumi ayyaman fala aqbalu minhu illa bishahidaini adlaini alkitabi was-sunnah. Rubbama taqau fi qalbi an-nukta, huenda ikaingia katika moyo wangu an-nukta. An-nukta inafasiriwa masala ilmiya, yale ya ndani katika masala ya watu. Ayaman, huwa ikaingia katika moyo wangu kwa muda mrefu. Fala aqbalu minhu illa bishahidaini adlaini alkitabi wassunna, sikubali katika nukta yoyote katika hizo isipokuwa kwa mashahidi wawili waadilifu, ambapo ni Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah: as-sunnatu indana athar, sunna kwetu ni athari. As-sunnatu indana athar, sunna kwetu ni athari hizi zake, hadithi zake na maneno ya masahaba wake. As-sunnatu indana athar, na athari za salaf pia zinaingia katika kauli hii.